Karibu tena mtazamaji wetu katika Shiloh TV. Majina yangu ni Elijah Macharia ambaye nimehost kipindi cha leo, na niko na mgeni wetu ambaye ni Kasisi Sammy Njau. Amekuwa akituelezea kuhusu historia yake ambayo Mungu ameweza kumfanyia kufika katika umbali huu. Amekuwa akituelezea kuhusu masomo yake katika shule ya Biblia kule Nairobi, na ametuelezea jambo ambalo tunapenda sana, tunahitaji kujua jinsi ilivyoendelea, kwa sababu mkufunzi wake amemwambia kulingana na imani yako tumeweza kukubali na pia kukubali kama boda, kwa sababu alikuwa na fedha ambazo hazikutosha kuboda. Alikuwa amelipa pesa ambazo zingemhitajika kulipa ile shule ya kila siku ama day school. Na tungependa kujua jinsi ambavyo ilivyoendelea. Muhula wa kwanza umelipa mchungaji, muhula wa pili unaingia, na jinsi ambavyo ilivyoendelea hadi ikawa kwamba umemaliza masomo ama ilikuwaje? Labda ungeweza kutuelezea. Karibu sana.
Asante ndugu Elijah.
Naam.
Safari yangu ya Bible School ilikuwa ni safari very interesting kwa sababu ni safari ambayo imejawa na miujiza nyingi.
Wow.
Ilikuwa ni maisha ya miujiza. Kwa sababu kama nilivyotangulia kwa kusema, nilipoingia Bible School niliweza kulipiwa kitu ambacho hakijasikika. Yaani walimu mumekutana nao for the first time, hamjuani, lakini wameguzwa na Mungu na wamenilipia sehemu ya pesa ambazo zilikuwa zimebaki.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo nikaanza masomo yangu, na masomo yangu ambayo nilikuwa ninayafanya, nilikuwa nafanya diploma in Bible and Theology. Na kwa hivyo nikawa tayari nimeanza masomo hayo. Na nikawa ninaendelea. Na tukamaliza muhula, nikawa mtu ambaye amefurahi sana, mtu ambaye anasikia sasa amekuwa fulfilled, kwa sababu nilitamani kuwa mhubiri na nimeanza kufundishwa mambo ya kuwa mhubiri ama mchungaji.
Naam.
Na kwa hivyo nilipokuwa kule shuleni, maisha yangu yalikuwa ni maisha ya raha sana. Yaani nilisikia hata kama nitakaa Bible school muda wangu wote, nilisikia ni kama ninaweza kuwa nimetosheka, kwa sababu ile kiu ambayo nilikuwa nayo ya kupenda kujua Mungu, ya kujua mambo ya uongozi na mambo kama hayo, tayari katika introduction yenyewe tulipopatiwa introduction ya kile tutakuwa tunasoma katika Bible school kwa muda wa miaka 3, ikawa inanipendeza zaidi na nikawa nimefurahia sana maisha hayo ya Bible school. Lakini muda nao ulipita kwa haraka, na muda ulipopita kwa haraka ikawa ni lazima tufunge shule. Na tulipofunga shule, utakumbuka ya kwamba nilikuwa nimepeana kila kitu, ile pesa nilikuwa nayo. Kwa hivyo hata fare yenyewe ya kurudi Nakuru siku, wakati niliposikia kwamba nitachukuliwa kama boda, sikukumbuka ya kwamba mtu anabakishaga fare.
Yote. Hakuna.
Kwa hivyo nilipatiana chochote ambacho nilikuwa nacho. Na tulipofunga shule ikawa sasa ni wakati wa kurudi nyumbani, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ana njia zake.
Naam.
Katikati ya wale wanafunzi ambao walikuwa wamekuja, kuna mmoja wa wachungaji, maana ilifanyika ya kwamba masomo hayo yalikuwa ni very interesting, kwa sababu ya wachungaji wengi walikuwa ni wachungaji wa kanisa letu.
Wow.
Lakini jambo la kushangaza ni ya kwamba hawa wachungaji wa kanisa letu walikuwa ni wachungaji wa ngazi za juu sana. Watu ambao, kwa sababu mimi sikuwa mchungaji, mimi ni mwana youth, hata sijaoa. Na ni wachungaji ambao nawaonaga wakiwa huko mbele.
Naam.
Tukienda kwa mikutano, ma conference, wale wachungaji naonaga wanatuhudumia. So ninajikuta tuko nao katika darasa. Kwa hivyo kuna hiyo hali ya upweke kidogo, maana mimi ni mwanafunzi, mwana youth.
Naam.
Hawa ni wachungaji wazee, wachungaji watumishi wa Mungu ambao wana miaka mingi kuniliko, wana experience nyingi kuniliko, na tena wamesimamia dhehebu letu katika miji tofauti tofauti. Jambo la kushangaza ni ya kwamba hata the current presiding bishop wa kanisa letu la Worldwide Gospel Church Tulikuwa na yeye katika shule na wachungaji wengine ambao nimekutajia hivyo ndiposa uweze kujua ya kwamba tulisoma na wachungaji wa ngazi za juu katika dhehebu letu.
Ah. Naam.
Na sasa ikafanyika wakati tumefunga shule na tunaelekea nyumbani, kukawa na mchungaji mmoja ambaye yeye alikuwa anaishi Gachura.
Naam.
Na ni kwa uoga mwingi sana, yeye alikuwa amekuja amesafiri kwa gari lake. Kwa uoga mwingi sana nikaenda nikamuuliza kama anaweza kunipatia lift. Na kwa sababu tayari alikuwa amenijua nimetoka Nakuru, akaniambia hamna shida, wewe chukua bag twende. Yeye hakujua ya kwamba kuna muujiza. Kuna muujiza mkubwa sana ambao umefanyiwa wakati aliponiambia chukua bag uingize kwa gari. Na kwa hivyo nikaingia na sasa maisha ya shule yakaanza na yakaendelea. Sasa jambo ambalo lilishangaza, nimefika nyumbani Nakuru.
Yep.
Nakuru nimekodisha nyumba.
Okay.
Nakuru ninataka kukula na kukunywa na kufanya mambo mengine, na ni kipindi cha miezi 3 kabla sijarudi shule tena.
Shule.
Maana shule ilikuwa ni vocational. Tulikuwa tunaenda mwezi wa 4, that is April na August na December, kwa muda wa wiki 3.
Na December.
Na yale masomo tulikuwa tunasoma ni ile crash program. Yaani ile masomo ungekuwa umefanya miezi 3 unaifanya kwa wiki 3.
Like 3 weeks, yeah.
So ilikuwa ni crash program. So katika muda huo wa miezi 3, sasa hapo ndio mambo yalikuwa. Kwa sababu ninagojea nitarudi shule. Na unajua niliacha kazi na nimerudi Nakuru.
Uh-huh.
Na jambo ambalo nilitaka, unajua kila mtu ako na personality yake.
Yes.
Sasa mimi personality yangu sipendi watu wajue wakati ninapita katika shida.
Uh-huh.
Kuna watu wanaweza kujinena, lakini personality yangu sio ya wale watu wanajinenaga sana wakati wanapita katika shida.
Yes. I know.
So ni mtu wa kunyamaza na kutaka mambo yaonekane kama ni mazuri wakati huko ndani ninaumia.
Naam.
Kwa hivyo nilipofika Nakuru, nilitaka kanisa langu lijue nimekuwa Bible school na mambo yote ni salama.
Naam. Sawa.
Nilitaka pia wazazi na watu wetu wa nyumbani wajue nilimetoka Bible school, nimefunga na mambo yote ni salama. Lakini sikuwa ninawaambia nina muhula wa pili wa kurudi.
Uh-huh.
Na jambo ambalo lilishangaza sana kanisani, mahali ambapo nilikuwa nikiabudu, mimi nilikuwa mwana youth na nilikuwa nimefika kiwango cha secretary wa vijana.
Naam.
Kwa hivyo leadership nilikuwa nimefika hapo kwa secretary wa vijana. Lakini nilipata kibali tu kanisani. Kuna wakati ningepewa kuhubiri, kuna wakati ningepewa kuongoza mikutano na mambo kama hayo. Lakini sikutaka kuleta shida zangu za masomo nikuje niziingize kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Sikupenda pia nichukue shida zangu niziingize kwa familia. Nilitaka mambo yaonekane ni mazuri, lakini ukumbuke ninagojewa ya kwamba nitakapoingia shule kwa muhula wa pili, ninagojewa nilipe school fees.
Yako sawa. Naam.
Kwa hivyo ikawa ninajaribu kubalance mambo yote. Ninataka mambo yote yaonekane kama ni salama, kama hakuna shida, kama ninasoma. So muhula wa pili ukafika, na sasa hiyo inakuambia kwa sababu niliacha kazi, ile kazi ambayo nilifanya I mean ile kazi niliacha ilichukuliwa na mtu mwingine, maana ilikuwa ni casual labor, I was doing casual labor.
Yes.
Kwa hivyo kazi yangu ilichukuliwa, hiyo ya kutangaza nguo. Unakumbuka nilikuwa natangaza nguo.
Yeah. Nakumbuka.
Kwa hivyo hiyo kazi tayari ilikuwa imechukuliwa, na yangu nilikuwa tayari nimefunga.
Nimechukua na mwingine.
Nakumbuka kama nilivyokuambia, nilianza kwa kuajiriwa, alafu baadaye nikaweza kuweka nguo zangu.
Yes. Biashara yako, yep.
Kwa hivyo zile pesa zote nilikuwa nazo ndizo nilipeleka kwa first term.
Yes.
So kumaanisha second term ninaanza zero. So katika muda huo ndio ulikuwa ni muda mgumu. Nilienda mahali nilikuwa nafanya kazi.
Nikaomba nafasi ya kufanya kazi tena. Na kwa sababu kazi yangu ilichukuliwa, yule mwajiri wangu akaniambia sasa itabidi ugoje mpaka wakati kazi itapatikana, maana uliniambia umeenda na kwa hivyo mimi kazi yako nimepeana. Kwa hivyo kile ambacho kilifanyika kwa muda wa mwezi mmoja sikupata kazi, nilikuwa tu hivyo. Ninahitaji kulipa nyumba, ninahitaji kukula. Lakini kwa muda huo wa mwezi mmoja ikawa ni ile maisha ya panda shuka. Sitaki kusema sana katika runinga hii, lakini kwa muda wa mwezi mmoja wewe jua tu sikuwa kwa kazi, ni maisha ya bahati.
Maisha ya bahati.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa ni mwaminifu sana.
Naam.
Mwezi wa pili nikapata ile kazi, na ile kazi niliyopata nikawa sasa ninaendelea. Lakini kumbuka nilikuwa nalipwa shilingi 100 kwa siku.
Kwa siku.
Kwa hivyo unaweza kuhesabu hizo ni pesa ngapi
Naam.
ambazo ninahitaji kila muhula. Nilikuwa niende na shilingi 12,000.
Wow.
Kwa hivyo unaweza kuhesabu hizi pesa ambazo ninapata hapa na pesa ambazo ninalipa nyumba na zile ninakula na dipoza niende.
Unapata. Aha.
Hiyo sasa inakuambia nimeanza maisha ya deni katika shule. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nilipoingia muhula wa pili nililipa zile nilikuwa nazo kidogo, na nikawaambia naamini Mungu kwa muhula ujao wa tatu, na tukaendelea hivyo, tukaendelea muhula wa tatu. Sasa deni ikaendelea kukua kubwa.
Ikipail. Aha.
Deni ikaendelea kuwa kubwa. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Mwaka wa kwanza
Mm. Aha.
nikamaliza mwaka wa kwanza, nimesoma, nimefanya mitihani yote kama mwanafunzi, lakini deni imeanza.
Naam. Aha. Aha.
Na ikafanyika ya kwamba sasa mwaka wa pili, hata kama sipendi kuzungumza sana, nikaona sasa nitajinena.
Eh. Aha.
Na nilianza kunena kwa viongozi wazee wa kanisa la Nakuru.
Naam. Mhm.
Nikawaambia mimi nilienda Bible school na ninaona nikawaambia tamu ya kwanza mwaka ujao Mungu atanisaidia, hiyo nitalipa. Lakini naongea tu kwa mambo ya imani.
Mhm.
Lakini ninawaambia tamu ya pili ningependa at least munisaidie, munishikilie ndio angalau niweze kulipa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo nao wakashangaa, maana walifikiria ni wazazi wananipeleka, maana walijua maisha yangu, walifikiri ni wazazi wananilipia school fees.
Mhm. Naam.
Na kwa hivyo wakashangaa waliposikia sio wazazi. Nilipoenda kwa wazazi pia nikawaambia ninataka wanishikilie, na nikawaambia tu hivyo, nilitaka waone kwamba mambo ni salama, lakini nataka kutengeneza fundraising muhula huo mwingine. Nao wakashangaa, maana waliposikia niko Bible school walifikiria kwamba ni kanisa inanisupport.
Lina kusupport. Naam.
Kwa hivyo ikawa kanisa haijui ni nani ananisupport. Kanisa walifikiri, viongozi wa kanisa walifikiri ni familia, na familia ilifikiria ni kanisa.
Naam. Kanisa.
So nikawa hapo katikati.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu, ikafika wakati na tukaweza nikasoma kwa njia ya kimiujiza sana. Wakati huo Mungu akanisaidia, akanipea idea, nikatoa zile tukadi tudogo ya kusema I support Sammy Njau.
Mhm.
Ingine naandika 200, ingine 500.
Mhm.
Kuna wale niliwapatia wananipatia wakati huo.
Mhm.
So nikawa ninalipa school fees kwa njia hiyo. Lakini bado kumbuka deni ilikuwa inaendelea kuongezeka. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati wa fundraising yangu ulifika na tukafanya budget.
Mhm. Mm.
Sasa tuko mwaka wa pili, kwa sababu mwaka wa kwanza nimekuambia nimesoma, lakini madeni yameanza.
Naam. Mm.
Mwaka wa pili nimeanza na madeni, lakini sasa muhula wa pili tumefanya fundraising.
Naam.
Na wakati tunafanya hiyo fundraising, nakumbuka nikiulizwa unataka pesa ngapi
Aha.
na committee. Yaani walikuwa wananiuliza ukipata ni pesa ngapi ambazo unaona ukipata zitakusaidia kwa mambo ya masomo, hautazungumza tena mambo ya deni katika shule.
Aha. Ya masomo. Mhm. Naam.
Nikafanya hesabu zangu nikawaambia 50,000 Ninaona hizo ni nzuri. Nikipata 50 niko sure kwamba nitasoma mpaka nimalize.
Naam.
Jambo la kushangaza, ile fundraising tulifanya, nilipata 50,000 bila kuongezeka, bila kupungua, zilipatikana exactly 50,000.
50,000.
Na kwa hivyo mimi nikawa mtu amefurahi sana. Nikafungua account. Nikaweka pesa kwa bank kwa sababu sasa nitakuwa ninaenda nikilipa school fees.
Naam.
Na nikawa sasa mwaka huo wa pili mwisho, nikawa mtu ambaye sasa amelipa deni ya last year na deni ya second year, sasa ile imebaki ni ya, lakini third year ndipo sasa mambo ilianza.
Second year. Third year.
Nafikiri hiyo itakuwa story for another day.
Okay. Asante sana mchungaji, nafurahishwa sana na imani ambayo uliifanyisha kazi wakati wa masomo yako, na haswa wakati ambapo unapoenda shule na imani ukisema kwamba Mungu atajitwalia, na hiyo ni jambo ambalo linahitaji imani ambayo imeweka mizizi yake ndani na kilindini kabisa. Na mtazamaji wetu, tunaendelea pia kukuambia kwamba mambo hayajafika kilele, kuna mambo ambayo pia yana uzito sana. Endelea kukaa nasi, tutaendelea kushiriki nawe historia ya mchungaji Sammy Njau. Karibu sana.